Ni matumaini yangu ubuheri wa afya mtazamaji, na kama ni vinginevyo basi Mungu akuponye na akusaidie katika mambo yako. Karibu katika Juvyo kutoka idara ya habari Maelezo. Mimi ni Yona Haji. Serikali ya Tanzania imeendelea kutoa ufafanuzi na kusisitiza kuwa Tanzania inaheshimu haki za binadamu ikiwemo haki za wananchi katika maeneo ya Loliondo na Ngorongoro. Hayo yamezungumzwa na Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro wakati wa mkutano na mabalozi wanaowakilisha nchi zao hapa nchini Tanzania. Mkutano huo ulioandaliwa na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki umekuwa ni mkutano mahususi kwa ajili ya Tanzania kutoa ufafanuzi kwa jumuiya za kimataifa kuhusiana na uhalisia wa kile kinachoendelea katika maeneo hayo ya Loliondo na Ngorongoro ili kuondoa sintofahamu zinazotokana na taarifa zisizo sahihi zinazoendelea kusambaa kuhusu maeneo hayo.
As the country, especially myself with the Minister of Constitution and Legal Affairs,
Kama nchi, mathalani kwa upande wa Wizara ya Katiba na Sheria, hili nitafanya iwezekanavyo kuheshimu haki za binadamu ndani ya nchi yetu ya Tanzania, ndani ya Ngorongoro na ndani ya Loliondo.
I'll do whatever is possible within me to respect human rights within United Republic of within Loliondo. But in so doing, we should clear out some confusion,
Kwa kufanya hivyo, lengo ni kuondoa utata uliopo ambapo naamini sintofahamu hii imeletwa kwa makusudi nisiyoyafahamu.
which I believe these confusion are infused intentionally. For what purposes, I don't
Kwanza, kuna swala la haki za wenyeji na wakazi wa maeneo hayo, ambapo watu wanadai kwamba kuna watu wana haki za wenyeji, kitu ambacho kwa Tanzania hatuna haki za wenyeji.
know. One, there is a question of indigenous rights. People are saying there are some people have got indigenous rights, not anyone within Tanzania who has indigenous.
Tukumbuke enzi za hayati Mwalimu Julius Nyerere ambaye aliweza kukomesha ukabila Tanzania.
And thanks to Mwalimu, the late Mwalimu Nyerere, who abolished tribalism in Tanzania.
Lakini hakuishia hapo, aliendelea kuweka mgawanyo au usawa wa ardhi
But he did not just do that. He went on to create one of the most equitable land ownership system in the world.
ikimilikiwa sawa kwa kila mmoja. Kwa Tanzania ardhi ni mali ya serikali.
In Tanzania,
Kiuhalisia hakuna ardhi binafsi Tanzania.
land is owned by public.
Kila ardhi ni mali au inamilikiwa na umma.
I should hint to you, there is no private land in Tanzania. Everything is public land.
Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi imetoa wito kwa kampuni ya Kadco ambayo ndio kampuni ya uendeshaji na uendelezaji wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA kufanya kazi kwa karibu na management ya shirika la ndege la Uturuki yani Turkish Airlines, ambapo Juni 22 mwaka huu 2022 limerejesha rasmi safari zake za ndege zilizokuwa zimesitishwa tangu miaka miwili iliyopita.
Mtazamaji, kutoka SOA ya Uholanzi, Eurowings ya Ujerumani ikisafiri moja kwa moja kutoka Frankfurt kuja hapa KIA. Leo sasa ni Turkish Airlines na yenyewe ikisafiri maili nyingi moja kwa moja kutoka jiji la Istanbul nchini Uturuki kuja Tanzania, lakini hususan KIA.
Ninayo heshima kubwa kuwa mbele yenu leo kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa niaba pia ya Mheshimiwa Waziri ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi, waziri wetu wa Wizara hii ya Ujenzi na Uchukuzi, Profesa Mbarawa, na kwa niaba pia ya wadau wote wa sekta hii, tunayo heshima kubwa kuwashukuru ninyi nyote mlioshiriki kufanikisha zoezi hili leo. Haikuwa rahisi, maana ndege hii ilikuwa imeacha shughuli zake tangu mwaka 2020. Ni miaka miwili sasa imepita, mpaka leo hii tunasherehekea tena kurudisha huduma zake hapa nchini. Lakini pia niwapongeze uongozi wa kiwanja chetu cha Kadco. Mwaka jana kuanzia tarehe 9 Oktoba 2021 tulipata ndege ya abiria inayobeba abiria 314 ikitokea Zurich na inafanya mara mbili kwa wiki safari zake katika uwanja wetu huu. Lakini tarehe 4 mwezi huu wa 6 tumepata tena ndege nyingine Eurowings ambayo ni sehemu ya shirika la Lufthansa Ujerumani. Lakini leo tarehe 22 saa 7 usiku Na hapa tupo tumepata tena ndege nyingine ya abiria inayobeba abiria 289 kutoka Uturuki.
Fredi Mwanjala, idara ya habari Maelezo, KIA.
Wakati huo huo, serikali imesema kurejea kwa safari za ndege za shirika la ndege la Uturuki katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA ni matunda ya haraka ya filamu ya The Royal Tour Tanzania.
Kwa upande wa serikali tunayo furaha kubwa sana kuona kampuni hizi kubwa za ndege zinarejesha safari zake katika nchi yetu ya Tanzania katika vituo mbalimbali, na zile ambazo zilikuwa zinakuja kwa safari chache zinaziongeza zaidi. Tafsiri yake ni moja tu kwamba idadi ya wageni wanaokuja nchini kwetu, wengi wao wakiwa ni watalii, inaongezeka. Na kampuni hii imekuja hapa, ukiongea na hao watalii tulikuwa tukizungumza nao wakati wakishuka hapa, wanasema wanafurahishwa kuona kwamba sasa Tanzania iko tayari kupokea wageni. Wamefurahishwa sana na filamu ya Royal Tour ambayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameshiriki na kuleta matumaini kwa watalii na watu wote ambao wangependa kutembelea Tanzania kwamba nchi yetu ipo tayari. Kwa hivyo tunawavutia wageni waje, watalii, lakini pia tunavutia wawekezaji waje wawekeze Tanzania, wawekeze katika ujenzi wa hoteli na miundombinu mbalimbali kwa ajili ya watalii na biashara kwenye nchi yetu. Na hiki ni kitu ambacho pia ningependa Watanzania tukae mkao wa kula. Serikali imeamua kufungua milango, sisi Watanzania tuitikie kwa kuhakikisha kwanza tunawapokea vizuri wageni wanaokuja, ili wakija mara moja warejee tena kwa mara nyingine.
Na huo ndio mwisho wa Juvyo kwa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Juvyo, mimi naitwa Yona Haji.